Kwa mara ya kwanza mwaka 1993, Jet Li alitutambulisha kwenye kitu kinachoitwa Tai Chi kupitia filamu yake ya Tai Chi Master. Kwa wengi hii ilikuwa ni habari mpya, kwani tumezoea kuona Kung Fu. Japo watu wengi mpaka leo wanadhani kuwa Tai Chi ni mtindo wa kupigana, kuna sehemu kubwa ya ukweli kuhusu mchezo huu hatuifahamu. Tai Chi ni zaidi ya kile tunachokiona kwenye filamu ya Jet Li na nyingine nyingi zilizofuata. Hivyo katika video hii tutafahamu historia na hata mtu anayedaiwa kuanzisha mtindo huu maarufu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe. Kwa wale walio na afya njema, bonyeza kitufe cha like. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Hadithi ya Tai Chi inaanza katika Uchina ya kale, ambapo falsafa, matumizi ya dawa za asili pamoja na sanaa za mapigano vilichanganywa kwa pamoja kuwa zoezi la kipekee. Mchezo huu umejikita katika mawazo ya Tao, ambayo ni falsafa inayohimiza vitu viwili kuishi kwa usawa na utulivu pamoja. Kwa mfano, maji na moto kuishi kwa kuheshimiana, kitu kigumu na kitu kilaini kuishi kwa utulivu kwa kuheshimiana, vikitambua kwamba kila kimoja kina nguvu yake. Historia ya Tai Chi inaeleza kuwa mchezo huu ulivumbuliwa na mtu aliyeitwa Zhang Sanfeng, anayeaminika kuwa ni mtawa wa Tao aliyeishi wakati ya enzi ya Ming mnamo karne ya 14 mpaka 17. Japokuwa jina la mtu huyu linatajwa sana, wanahistoria wengi wanabishana iwapo mtu huyu alikuwepo kweli au ni mtu wa kufikirika tu. Hadithi zinasema kwamba Zhang alianzisha Tai Chi baada ya kutazama pambano kati ya nyoka na ndege aitwaye korongo. Historia yenye ushahidi kabisa inahusisha kuzaliwa kwa Tai Chi na mtu aitwaye Chen Wangting aliyeishi katika eneo linaloitwa Henan huko China. Mtu huyu alikuwa afisa wa jeshi ambaye aliunganisha ujuzi wake wa mapigano ya martial arts na njia za tiba za kijadi za Kichina, na hapo kikazaliwa kitu kinachoitwa Chen Style Tai Chi, mchezo wa kujihami lakini pia kuzalisha nguvu au uimara wa ndani ya mwili. Kadiri muda ulivyozidi kwenda, Tai Chi ikazidi kubadilika na kuanza kwenda kwenye staili mbalimbali. Kwa mfano, Yang Style hii ilijikita zaidi katika ulaini, yaani kuchezesha viungo katika flow laini, ni kama mtu anacheza muziki. Lakini pia kuna Wu Style, hii ilihimiza kutoa movement ndogo za mwili lakini zenye kukusanya nguvu sana. Kisha kuna Sun Style ambaye imeunganisha Tai Chi na mitindo mingine ya kupigana. Katika karne ya 19, mwanafunzi wa Tai Chi kutoka familia Chen Yang Luchan alianzisha mtindo wa Yang ambao ulikuja kuwa mtindo wa Tai Chi maarufu na ulioenea duniani kote. Mtindo huu ulioanzishwa na Yang ulisisitiza zaidi kucheza Tai Chi kwa upole na smooth, jambo lililofanya ukapendwa na watu wa rika zote, kwani kila mtu alikuwa na uwezo wa kucheza. Licha ya majina mengi kutajwa katika historia ya Tai Chi, jina la Zhang Sanfeng linabaki kuwa jina lenye sintofahamu kutokana na wengi kuamini hakuwa mtu halisi, bali watu walitunga tu na wengine wakidai kuwa alikuwa mtu halisi. Wacha tumfahamu mtu huyu, alifanya jambo gani hasa? Kwa mujibu wa hadithi, Zhang Sanfeng alikuwa mtawa wa imani ya Tao ambaye aliishi kipindi cha mwisho cha utawala wa Song au mwanzoni mwa utawala wa Ming ambao ni karne ya 14 hadi ya 17 hapo. Ingawa tarehe na maelezo kamili bado hayako wazi, inasemekana kwamba alirudi mlimani akitafuta muunganiko kati ya asili, yani nature, na imani ya Tao. Hadithi moja maarufu inasimulia kuwa akiwa huko mlimani, Zhang alishuhudia pambano kati ya nyoka na korongo. Aliona jinsi nyoka alivyokuwa akikwepa mashambulizi ya korongo kwa mtindo laini, ni kama alikuwa ananesa bila ya kutumia nguvu. Zhang akatazama pambano hilo kwa makini sana, akavutiwa sana. Akiwa amehamasishwa na hili, akaanzisha sanaa ya mapigano ambayo ilisisitiza balance, ulaini, utulivu na si matumizi ya nguvu kubwa, jambo ambalo ni tofauti kabisa na michezo mingi katika imani ya Tao, na hiyo ndio ikawa filosofia ya Tai Chi. Uhusika wa Zhang Sanfeng katika kuanzisha Tai Chi unajadiliwa sana na wasomi wa historia.
Wengine wanadai jina lake lilipachikwa tu ili kushibisha historia ya Tai Chi, lakini si mtu halisi au aliyewahi kuishi kweli. Licha ya hivyo, hakuna anayepinga kwamba jina la mtu huyu lina mizizi mikubwa katika mchezo huu na ni ngumu kumtenganisha au kukataa mchango wake katika falsafa ya Tai Chi. Tofauti na kinachoonyeshwa kwenye filamu, katika maisha ya kawaida, Tai Chi huonekana kama ni mtu anacheza tu au kufanya vitendo taratibu sana bila ya kuwa na mchango wowote. Lakini ukweli ni kwamba kila movement katika mchezo huu imeundwa kwa uangalifu na ufanisi mkubwa unaomfanya mtu anayecheza kuhakikisha anafikia kiwango cha kuwa na balance kati ya mwili na nafsi yake. Kwa mtu mzoefu wa Tai Chi, huweza kufikia katika utulivu wa hali ya juu kama watu wanaofanya meditation. Wanasayansi wamethibitisha kuwa mchezo wa Tai Chi unasaidia sana kumpa mtu nguvu, balance na flexibility, hasa watu wenye umri mkubwa au wanaopona kutoka kwenye majeraha fulani. Kulingana na namna yake ya uchezaji, Tai Chi inapendwa sana na wazee. Ndio maana ukitazama katika picha nyingi za mchezo huu, wazee wanaonyeshwa sana wakicheza mchezo wa Tai Chi. Kutoka katika vijiji vya Uchina, Tai Chi imekuwa na kupata umaarufu duniani kote. Leo ni jambo la kawaida kuona watu wakifanya mchezo huu katika bustani, vituo vya kijamii, ukumbi wa michezo na hata katika mahospitali. Faida zake za kiafya zimefanya Tai Chi kuwa maarufu hasa katika nchi zinazozingatia afya na mtindo wa maisha wa kuzuia magonjwa, ikiwa ni pamoja na Marekani, Kanada, Australia na mataifa mengi ya Ulaya. Kuna mashule na mashirika duniani kote ambayo yanatoa madarasa ya Tai Chi. Kuna baadhi ya mahospitali duniani hutumia Tai Chi kama sehemu ya tiba kwa waathirika wa magonjwa kama vile arthritis, ambayo ni magonjwa yanayosababisha maumivu ya kuvimba joints, ugonjwa wa Parkinson na hata maumivu makali ya muda mrefu. Hivyo utakaposikia Tai Chi, usimkumbuke tu Jet Li, ufahamu kwamba huu ni mchezo ambao pia unatumika kama dawa. Asante kwa kutazama video hii. Hebu niambie kwenye sehemu ya comment, ulitazama filamu ya Tai Chi Master mwaka gani? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.